Mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa sisi wakati tunatoa mapendekezo yetu kwa watu wa serikali na watu wa tume, si tujielekeza katika eneo moja tu. Eneo hilo ni lipi? Si tulisema kwamba tunahitaji uhuru wa tume katika eneo la kituo cha uchaguzi. Hatukuongea mambo makubwa ya kitaifa, hapana. Tulisema tunataka uhuru wa tume katika eneo la kura, kupigia kura basi. Na tulisema nini? Ya kwanza tulisema katika eneo la kupigia kura kuna mawakala ambao wanapaswa kuingia. Kuwe na uhuru wale mawakala kuruhusiwa kuingia na kufanya majukumu yao. Lakini katika eneo la chini vile vile tulisema kwamba wakati fomu zinatolewa za wagombea kugombea, wale wanaohusika na tume ya uchaguzi, zile fomu wawe na jukumu za kuzihakiki zile fomu. Wakishaona ziko sawa ndio waziruhusu ziingie. Asipokee mtu wa tume fomu ya mgombea wakati anajua ina makosa, asubirie ule mgombea kuja kuenguliwa. Kwa sisi tulitoa mapendekezo na maoni yetu katika ile eneo kwamba moja ya jukumu la tume ni kuhakiki kama fomu iko sawa, na akisha ikubali kwamba iko sawa ndio aruhusu ingie. Kama ina mapungufu wamwelekeze mgombea namna ya kuondoa yale mapungufu, alafu ndio fomu ingie. Kwa nini tulisema hayo? Tumejifunza kupitia Kenya na South Africa. Mimi nilipokwenda Kenya nilipata bahati moja. Niliingizwa katika ule mfumo wa uteuzi wa wagombea kwenda kuangalia unavyofanyika. Kenya, IEBC, tume ya uchaguzi na mipaka ya Kenya, wanaruhusu namna mbili ya kuingiza fomu kama mgombea. Moja, unaweza kuingiza fomu yako online. Mbili, unaweza kupeleka fomu yako physically. Ukiingiza fomu yako online kama mgombea, wanaisoma fomu yako, wanakuambia ndugu Uzima, nani ulikuwa unagombea nafasi ya ubunge, lakini katika fomu yako kuna maeneo hapa hayako sawa, hebu yarekebishe. Naona umeandika jina la chama chako lakini hujaandika vizuri, hebu rekebisha haya maeneo. Unarekebisha, alafu inapokelewa. Ukipeleka physical the same applies. Kama ina makosa unapewa fomu nyingine uijaze vizuri. Kwa hiyo tume kule kama Kenya na South Africa wanavyoipokea fomu ni fomu ambayo ipo complete. Sio tena mtu atakuja kusema huyu mwengueni sababu fomu yake ina makosa. Hapana. Kwa nini? Kenya na South Africa wamejiwekea malengo kwamba wagombea wakiwa wengi ni mafanikio ya tume kwao, kwamba tume inakubalika na ina ushawishi kwa watu. Sisi hapa malengo kidogo ni tofauti. I'm very sorry to say that. Lakini kwa sababu tupo katika upendo, haki na amani, au haki, upendo na amani, ni vizuri tukazungumza mambo yote katika ukweli wake. Kwa sisi tulisisitiza uhuru wa tume katika eneo hili la chini, kwenye kutoa fomu, kwenye kuruhusu mawakala waweze kuingia, haki za msingi, haki za binadamu zisiweze kuvunjwa. Na wengi tunafahamu uchaguzi uliopita wa mwaka 2020 na 2019, hata viongozi wa serikali wamekuwa wakiusemea, ni uchaguzi ambao ulikuwa una maonezi mengi sana. Mtu anapeleka fomu, anaambiwa ofisi imeshafungwa. Mtu anapeleka fomu, fomu inapokelewa, alafu baadaye anaambiwa fomu yako ina mapungufu. Palikuwa na mambo mengi ya maonezi ya haki. Kuna kitu kimoja ambacho sitakisahau ambacho Father Kitima alinifundisha, na leo naomba nikiseme kwenu, na nataka nikiseme kila mtu asikisahau. Sikiliza niwaambie, sisi ni nchi ambayo tunapenda sana kupata maendeleo. Kila siku mikakati mingi ya serikali, sera nyingi za serikali, tunasisitiza namna gani tunaweza kutoka kwenye umaskini. Sikiliza niwaambie, hakuna mtu anaweza kutoka kwenye umaskini kama hatendi haki. Never on earth. Taifa lisilotenda haki ni taifa ambalo linajichimbia kaburi la umaskini. Tutasema mengi, lakini kama watu wanalia, kuna machozi, mioyo ya watu inavuja damu, hata tufanye nini, hatuwezi kutoka kwenye umaskini. Sababu kutoka kwenye umaskini ni matokeo ya kutenda haki. Anayetenda haki, Mungu anamjalia rehema zake, na moja ya rehema za Mungu ni mafanikio au ni maendeleo. Kwa hiyo niliangalia Na Father alinisaidia wakati nasoma baadhi ya tafiti, alinionyesha, angalia hizi nchi ambazo zinatenda haki. Tafuta nchi zote ambazo zinatenda haki, angalia kiwango chao cha maendeleo kipo juu sana. Tafuta nchi zote ambazo hazitendi haki, zinazoonea watu, zinazopuuza haki za watu, hizo ni nchi ambazo kimaendeleo ziko chini sana. Leo kuna mfano wa nchi ndogo tu Afrika kama Mauritius na Botswana. Nenda kwenye hizo nchi, utaangalia jinsi haki inavyotendeka, utaona jinsi watu wanavyoheshimiwa, utaona uchaguzi wao unavyochukuliwa kama ni jambo zito la kitaifa. Leo niwaambieni, kuna siku tumesoma kwenye ripoti, na hiyo ripoti na nyinyi mtaona, someni ripoti ya uchaguzi ya mwaka 2020. Kuna baadhi ya majukumu ya tume ya uchaguzi yalishindwa kutekelezwa kwa sababu hapakuwa na fedha. Kwa mfano, tume inapaswa kufanya uandikishaji mara mbili kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Ilifanya uandikishaji mara moja tu, kisa hakuna fedha. Lakini huyo mtu ambaye ana fedha ya kuandikisha wapiga kura, huyo ni mtu ambaye unasikia najenga barabara kutoka Tabora mpaka Sumbawanga kilomita 256, bilioni 256. Lakini huyo mtu anashindwa kutoa milioni 800 ya kuandikisha wapiga kura, lakini anatumia bilioni 256 kujenga barabara ya lami. Ni nani unayemjengea barabara hiyo? Kama uwekezi katika yale mambo ya muhimu, unajenga ya nini? Leo mafarakano yakitokea hapa nchini, hiyo barabara itasaidia kitu gani? Kwa hiyo ukaangalia sisi ni kwamba kwenye miradi ndio tumeweka akili zetu, tumeweka fedha zetu zote, lakini kwenye mambo ya kujenga utaifa, ya kufanya watu wawe moja, ya kuleta amani, ya kuunganisha watu, hayo mambo hatuweki fedha. Tunaweka fedha kwenye mambo ya kuonekana kwa macho, ya kushikika. Ni sawa na baba nyumbani ambao haoni haja ya watoto kula, lakini anaona haja ya kujenga nyumba nzuri ya kifahari, aonekane kwamba huyu baba ana maendeleo. Itasaidia nini kuwa na nyumba nzuri lakini nyumbani kwako watoto mioyo imekunjamana hivi, watoto wanalia nyumbani, baba ni mkorofi, baba ni mkali, anapiga mama, anapiga watoto, anaonea watu nyumbani. So tuangalie kama taifa, priorities zetu ni zipi? Ni kuunganisha watu, ni kuleta amani, ni kuleta umoja, au ni kitu gani? Kwa hiyo tafiti hizi wakati nazifanya zilinifungua akili kuanza kuelewa. Siku moja wakati natoa wasilisho langu, mtu mmoja akaniuliza swali. Akasema, nyie mnasifia Kenya kwamba Kenya ni wazuri kwa uchaguzi, hamuoni machafuko ambayo yako Kenya kila siku? Sikiliza niwaambie, kabla sikwenda Kenya kufanya utafiti, nilikuwa na mawazo haya haya kwamba Kenya ni nchi ya vurugu. Nilipoingia ndani nikagundua ukweli. Kenya inafanya chaguzi katika level 6 uchaguzi. Ya kwanza ni MCA ambayo tunaita ni Members of the County Assembly, madiwani. Ya pili ni senators. Ya tatu ni nani? Members of the Parliament au wanaitwa Members of the National Assembly kama wabunge. Alafu wanafanya kwenye level ya governors, na ya mwisho ni level ya nani? Ya rais. Hizo ndio level zao, nafikiri level 5 za uchaguzi. Ukienda Kenya, level ya MCA, level ya Member of the National Assembly kwa maana ya mbunge, level ya senators, level ya governors, hakuna shida yoyote. Kenya wana shida moja tu kwenye level ya mwisho, level ya urais. Na Wakenya huwa wanachogombana ni nini? Watu wengi wafahamu. Sio matokeo ya uchaguzi, hapana. Kenya wana shida za kihistoria. Shida yao ni ipi? Yaani leo mimi nikienda kugombea udiwani Kenya, naenda kwenye jamii yangu. Sasa ile jamii yangu ya pale inapenda mimi nipate ile nafasi kwa sababu mimi ni mtu wao. Kwa hiyo hawana shida. Sasa nikienda kwenye level ya urais, level ya urais, ukisimama pale kama rais, jamii inasema huyu sio mtu wetu. Mambo ya ukabila. Jamii ya huku inasema huyu sio mtu wetu. Kwa hiyo pale wanachogombanaga kule juu ni mambo ambayo sio halisi. Huyu ni wa kwetu, huyu sio wa kwetu, lakini hawagombani kwenye masuala ya matokeo ya uchaguzi.
Kenya hakuna ugomvi wa matokeo. Kila mtu anajua kwamba fulani alipata nyingi kuliko mimi, sababu jamii yake ni wengi kwa idadi kuliko mimi. Lakini sasa wanagombana kwa sura zile za ukabila, nani yuko juu yetu? Yaani Kenya iko hivi, ili umuongoze mtu Kenya, lazima huyo mtu atokane na wewe. Kwa hiyo wewe kama utokani naye hatakubali muongoze. So hiyo ndio debate walionayo kwenye level ya urais pale juu, wanachogombana. Lakini hawagombani votes. Ndio maana kila siku ajenda inabadilika. Tasema fungua seva, itaama, gharama za maisha zimekuwa ngumu, wataama, wataenda kwenye finance bill. Kwa hiyo hawaongelei votes kwa maana idadi. Anajua kabisa huyu alipata nyingi kuliko mimi. Lakini sasa jamii yangu inanitaka mimi niliyoko mbele nimpinge huyu, sababu nikimkubali jamii yangu haitanikubali mimi. Mnaelewa? Kwa hiyo hawapo kwenye issue ya votes. Kwa hiyo wakati najibu hili swali vile vile nikawaambia watu kwa utani, nikawaambia Tanzania ni kama pressure cooker. Pressure cooker. Kenya ni kama jiko la gesi. Ukiwasha gesi inawaka pap, inaanza kupika pap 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 pap. Unaona vitu kwa nje. Lakini pressure cooker ni kwamba vitu vinapikwa ndani lakini uvioni. Watanzania wengi ukiwaangalia inside wananungunika, wanaumia. Lakini kama pressure cooker, yale alionayo ndani hawezi kuexpress nje. Nitaonekanaje? Mimi nikiwa na laumu leo nitaonekana vipi? Kwa hiyo ni kama pressure cooker, wamezibwa pumzi. Wengi wanalalamika, lakini iko ndani. Sasa hakuna taifa ambalo ni hatari kama la pressure cooker. Sababu siku ule mfuniko wa juu utakapofetuka, mambo yao sio ya kitoto. Lakini huyu anayepika na gesi inaonekana nje, kama kuna shida gesi imezidi unaweza kuipunguza maana unaiona. Lakini huyu anayeungulia ndani, siku mfuniko ukilipuka bila maandalizi, hatari yake sio ya nini? Sio ya kawaida. So that is how we are. Sisi ni kwamba tumefundishwa kuvumilia. There is a problem ndio, lakini tunafanyaje? Tunavumilia. Unajua kabisa kiongozi ulionayo hakutokana na matakwa ya wananchi, lakini unavumilia. Tunafanyaje sasa? Ukisema hivi nitaonekana vipi? Kwa hiyo niseme kwa ujumla ni kwamba wenzetu wameinvest kwenye chaguzi kwa ajili ya kuunganisha taifa, na wenzetu wameona uchaguzi ni kitu cha muhimu sana, lakini sisi mpaka sasa akili yetu nyingi ni kwenye miradi. Sisi miradi ni vitu vya muhimu. Ni sana baba anayejenga nyumba, lakini watoto wanaishi njaa nyumbani. Nimalizie kwa kusema.